Kwenye Wajibika kama Wajibika, jukumu mama la kwao hasa ni tunaweza kusema ni kutunga sera hizo ambazo zinaweza kukabiliana na matatizo hayo, au ni kuiambia serikali pale inapotunga hizo bajeti kwamba bajeti hii haitoshi. Sasa jukumu mama hasa labda la Faidika, au ni kumonitor zile bajeti na hizo masuala ya afya, au ni kufanya kazi na wizara moja kwa moja, labda kuhakikisha kwamba kuna matatizo ambayo wizara inaweza siyaone, lakini Wajibika mkaona mkasema hapa kuna shida. Nini jukumu mama haswa la Wajibika?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kama tulivyosema, jukumu mama sisi tunachofanya ni kuimarisha mifumo ya usimamizi na uwajibikaji katika sekta hizo tatu. Kwa kwenye sekta ya afya tunachotaka sisi mifumo ya afya ijikite kuhakikisha kwamba inaondoa matatizo haya niliyokuambia.
Okay.
Ehe.
Sasa na zamani tulizoea haya mambo Zania yako mjini tu.
Mm. Mm.
Watoto ukisikia habari za bale ni mjini, lakini sio kule vijijini.
Mm.
Lakini siku hizi vijijini changamoto ni kubwa, kwa sababu hata ile miundombinu rafiki inakuwa sio mizuri sana kwa upande wa
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
vijijini. Sasa nyie kama Wajibika mnahakikishaje labda mnawafikia hata hao ambao hawana sauti kule kijijini?
Mm.
Sababu hivi majuzijuzi tulikuwa na mtaa wa saba hapa, watu wanachotwa.
Ndio. Ndio.
Mtu hata kama uko shuleni unachukuliwa na mwanaume akakupenda, amekuweka ndani, unapiga simu, ni mimi nishaolewa.
Mm.
Lakini mtu huyu unakuta hiyo elimu hana.
Mhm.
Sasa mnahakikishaje mnafika zile sehemu ambazo hata network ya simu hakuna?
Mm.
Lakini haya matatizo tusidanganye kwamba hayapo, kwa sababu anakaa kijijini.
Nashukuru sana. Kwanza kwenye kuimarisha mifumo tumekuja hapa tuna jambo letu la budget.
Ndio.
Ehe. Sasa naliunganisha na swali lako kwamba sisi tunataka mifumo ya afya iwe active, iweze kuaddress hivi vitu kila mahali, kwamba kijana tutavompa si shule, tutavompa elimu, aende akakute zahanati kuna huduma hiyo ya afya ya uzazi, apate aelimishwe na mtaalam pale, lakini pia kuwe kuna sehemu maalum ambapo kijana sasa anaenda kupokea haya maelekezo kwa mtaalamu, alafu mtaalamu anaweza kuambia okay, mimi naweza kusema hivi, mtoto mdogo kama labda let's say wa shule ya msingi, kama mzazi naweza nikasema aachane na hivyo vitu, aachane na kufanya hivyo vitu, si ndio?
Kila mahali. Hivyo vitu. Yes.
Lakini kama hajaacha sasa, anatakiwa afanyaje? Ndo ende zahanati akaangalie njia inayomfaa. Mimi simwambia mzazi, namwambia acha, usifanye hivi vitu, muda bado, si ndio? Lakini unajua vijana wetu wajanja wajanja, umeona wanaenda nje ya box, umemfungia ndani, lakini anataka kutoka, achungulie nje kuna nini? Sasa akichungulia nje kuna nini?
Na wakati mwingine hata mfumo wa miili yetu, kuna umri ukifika ni lazima
Mifumo ndio hiyo unasema balehe inasumbua. Sasa balehe inavyomsumbua pale, anatakiwa aende kwenye zahanati akakute kuna huduma rafiki kwa vijana. Kwanza amkute mhudumu wa muonekano wake, anaweza akamsaidia kaliba yake tuseme.
Kaliba yake tunasema.
Ila akienda pale amkute mbibi kakaa pale, we mtoto unataka kuchukua kondom, naenda kufanya nazo nini? Hiyo inamsumbua, anaweza akaondoka asiende pale.
Shughuli shughuli ya.
Lakini tunasema sisi tunaweka win-win kwa kijana mdogo, tunasema either aache kabisa au atumie kondom.
Yes. Kabisa.
Kondom anazipata wapi? Kama kondom anazipata sehemu ambayo ni rafiki, anaweza kuchukua akafanya hivi na nini na nini. Hiyo ni mifumo ambayo tunaiweka ina address haya mambo huko, kwa sababu huwezi ukamfungia mtoto ambaye ni mtu kamili umwambie bwana usifanye, ni sawa, kakuelewa wewe babake, lakini kama mwili wake bado unamdai ataenda wapi sasa? Ndio nataka asijifungie kwenye kabox, apate hizi elimu ya kutosha kwamba okay, kama unataka kufanya basi ufanye kwa kutumia kinga. Ukitumia kinga, ina maana unafanya mambo mawili, unajikinga na magonjwa ambukizi, lakini pia unajikinga na nini? Na mimba.
Na mimba.
Umeona? Kwa sisi tunavyowapelekea elimu hii huko mashuleni, na ndugu mtangazaji, nikutoe wasiwasi, tunafanya mikoa mitano, lakini wilayani tupo, elimu inaendelea kutolewa, watu wadau wetu wapo na tunashirikiana.
Yes.